So ukipitia bana kwenye mitandao ya kijamii, so kuna taarifa tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikiendelea kusambaa kuhusu afya ya Gigymoney. Sasa kuna stori ambazo zilikuwa zinaendelea huko mitandaoni, so hizo stori uongozi wa Gigymoney umeomba hizo stori zipuuzwe. Sasa unaambiwa hivi, uongozi bana wa Gigymoney kuna moja ya ujumbe ambao umeuandika kwenye ukurasa wa Instagram wa Gigymoney. Nafikiri tulio wengi tunafahamu kuwa Gigymoney anapokuwa yupo kwenye hali fulani hivi ya kiafya, basi peji yake anaiachia peji yake anauachia uongozi wake. Sasa unaambiwa uongozi wa Gigymoney umeandika moja ya ujumbe mzito sana kwa taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea. So moja ya ujumbe ambao umeandikwa ni ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi. Kwanza, kuna habari inayosambaa kwamba msanii Gigymoney anaumwa. Ni kweli anaumwa na anahitaji maombi yenu sana kwa wanaompigia simu na kwenda katika vituo vya afya mbalimbali, kwani hapo awali kuna voice note ilikuwa ikisambaa kwamba yupo Goba au masanaa au kisanaa. Hapana, hayupo huko kote, lakini walijadili sana kumsaidia mpaka alipofika hatua ya kupelekwa Muhimbili. Na pia tunapenda kuwashukuru madaktari na hospitali zote zilizojitahidi na kumpokea kipenzi cha wengi. Tuseme Mungu ni mwema. So ni kweli Gigi anaumwa, lakini hajapigwa wala hakupigana, kwani habari inayosambaa mtandaoni kwamba kapigana au kapigwa ipuuzwe. Huu muda anahitaji faraja, amani na mapumziko. Yupo kwenye kupambania maisha yake, na pia ni mama Maira tukitoa Gigymoney. So mwanaye anamhitaji pia, muhimu maombi yenu. So vitu kama hivi hapo. So huo ujumbe ilikuwa umechapishwa na peji ya umechapishwa na uongozi mzima wa Gigymoney. So kwa taarifa ambazo zilikuwa zinasambaa hapo awali, wengi walizusha kuwa Gigymoney kapigana, so kapigwa ndio ikapelekea kuumwa au kulazwa, vitu kama hivi hapo. Nafikiri kwa leo naomba tuishie hapo, ila nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so hakikisha una subscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu.